Tarehe 30 mwezi wa 9 2022 tunatarajia kuwa na mkutano mkubwa wa lishe ambao dhumuni lake kubwa itakuwa ni kusainishana mikataba baina ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa. Katika mkutano huo tunatarajia kuwa na wageni mbalimbali ambao watakuwepo katika mkutano huo, ikiwemo wadau wa lishe kutoka mashirika ya kimataifa, pia pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ndani ya nchi. Sambamba na hilo, tuna waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa. Tutakuwa na wakurugenzi wa halmashauri, waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa halmashauri. Tutakuwa na watumishi wa sekta ya afya, ustawi wa jamii na lishe kutoka mkoa wa Dodoma. Tutakuwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wenyewe watakuwa ni sehemu ya mkutano huu. Na mkutano huu kauli yake mbiu kuu ni lishe bora ni msingi wa maendeleo ya taifa, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia atasainishana mkataba na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na anatarajiwa kuwa mgeni rasmi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunawakaribisha wote muweze kushiriki katika tukio hili la kihistoria ambalo lilianza mwaka 2018 na huu utakuwa ni mkataba wa sita. Na katika mikataba iliyopita tumeshuhudia maendeleo makubwa sana na maboresho makubwa sana kwenye sekta ya lishe. Na kwa sasa tunatarajia katika mkataba ambao tutasainishana baina ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mkuu wa mikoa utakuwa na viashiria 14 ambavyo vimejenga au vimejengwa katika maeneo mbalimbali ambayo yatatumika katika kupima utekelezaji wa afua za lishe nchini.